Ya, leo naenda kuelekeza sasa, baada ya kuwa umeshatengeneza akaunti, utatuma username yako na email kwa mtu ambaye atakuwa umelipia pesa kwake. So unatuma username pamoja na email. Ukishatuma username pamoja na email, kinachofuatia yeye anakuwekea vipindi. Akishakuwekea vipindi, utakuja kwenye akaunti yako. Maana hapa tuligusa kwenye website yetu tukaenda sehemu ya login. Tukaenda sehemu ya login nafunguka hivi. Baada ya hapa tutaingiza ile email yetu ambayo ilikuwa ni mimi nilisave lakini ilikuwa ni helbertmagavikoko@gmail.com @gmail.com, na tutaingiza password yetu ile ambayo tulikuwa tumeweka. Kwa hiyo Helbert Magavikoko alikuwa amelipia kipindi cha cytology. Unaona baada ya kulogin, naona hapa welcome, kuna message ya kijani inakuja juu kumaanisha umelogin. So baada ya hapa ukiendelea kushuka chini utakuta tu vinakuja ni vipindi vipindi, lakini utatakiwa kwenda hapa juu hivi uende kwenye my courses. So utakapoenda kwenye my courses utashuka hapa chini utakuta kipindi chako ulichonunua. Na jinsi ya kukisoma kipindi unabonyeza hapa kwenye start lesson. Utabonyeza hapo kwenye start lesson, na ukishabonyeza hapo kwenye start lesson vipindi vinafunguka kama hivi. Hii maana yake ni lesson 1 hapa, hii hapa inafunguka hivyo. Unaweza ukaisikia hapo itaanza kuongea.
Welcome back, friends. This is the continuation of our
So that's lesson 1. And then you can move mpaka lesson ya mwisho. You can choose yourself unataka kusoma lesson ipi. Hapa zimeishia lesson 31 hii hapa. Cytology hapa. Naona.
Welcome back, friends. In the previous session,
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusoma, lakini kipengele cha muhimu ambacho pia ningependa wanafunzi muhimu mnakijua ni kuhusiana na rating. Rating ni kumwekea marks mwalimu amefundisha, umemuelewa kiwango gani. Unaweza ukaenda kama hapa ukaenda kwenye edit rating ambayo ni hii hapa. Sorry, turudi nyuma kidogo hapa kwenye my courses hapa, my courses, alafu unaenda kwenye edit rating. Unaweza ukaandika kwamba labda let's say kwanza ni ngapi, unampa star ngapi. Let's say 5 of 5, anafundisha vizuri sana. Light review, anafundisha labda vizuri sana, anafundisha vizuri sana. Unaweza kusema ila apunguze kidogo speed, vitu kama hivyo, and then you publish rating kama hivyo. Kwa rating huwa ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kinafanya wanafunzi wengine watakaokuja kusoma wajue huyo mwalimu anafundishaje. So that's the way it is. Karibuni sana.